Huyu auliza ni dua gani ya kujihifadhi na corona? Dua ya kwanza ni kuwa na istiqama katika taa, swali swala tano. Dua ya pili, ondosha chuki katika nafsi yako. Ondosha chuki, usiwe na chuki na Muislamu yoyote, na familia yako bora, kushikamana na familia yako. Na dua mzuri zaidi, kuwa karibu na Mola wako, kithirisha kumtaja, lete istighfar, lete istighfar, istighfar, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje? Tukileta istighfari, Mwenyezi Mungu hutupa makhraji katika kila jambo, kila tatizo Mwenyezi Mungu hutupa ndia ya kufunguka. Kadhalika kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swala ya Mtume huondosha hamu, huwa huna hamu ya corona wala nini, wewe saa zote swala ya Mtume. Kadhalika sadaka, as-sadaqatu wija, sadaka ni kinga. Toa sadaka, watatoa watu siku hizi, toa sadaka haswa, angalia ni maskini, angalia maskini, muwape sadaka, si mayatima peke yao, ni maskini. Maskini manake ya Rabbi stara, sije kazi zikafungwa. Wenzetu kule Uingereza wameambiwa kila mwananchi atapewa senti fulani kwa siku kwa ajili watu hawaendi kazini. Huku kwetu watu wakifungiwa kwenda kazini, si kwamba mtafunguliwa na senti. Ya Rabbi stara. Sasa janga limeingia hapa Kenya, ilikuwa na rais atangaze ni marufuku mtu kupandisha chakula bei. Imetangazwa, Mungu ambarikie ikiwa ametangazwa kwa hilo, na nataka watukulie watu action wenye kupandisha vyakula, na KRA pia wasahilishe huu mwezi, hizi siku za majanga katika vyakula wapandishe kwenye mambo ya entertainment, lakini vyakula KRA sijui CAPS sijui nini nini hizo za ushuru ushuru wasamehe samehe, na haswa kwa kuwa sisi Waislamu Ramadhani karibu, watu sikitikie na sisi insha Allah taala.